Serikali kupitia Wizara ya Afya imetoa wito kwa wajawazito kuhudhuria mapema kliniki ili kutoa muda wa kutosha kwa wataalamu kufanya uchunguzi na ufuatiliaji ili kuepusha dharura za kufanyiwa upasuaji wakati wa kujifungua. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel katika kikao cha 9 cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Dr. Christina Mnzava.
Mheshimiwa Spika, niliomba kujua dawa ambazo zinasababisha kina mama kufa kutokana na ganzi. Ningeomba sasa serikali kupitia Wizara ya Afya ifanye utafiti ili tuweze kubaini ni dawa zipi ambazo zinasababisha wanawake wajawazito baada ya kujifungua wanafariki.
Amesema serikali inaendelea kutimiza jukumu lake kwa kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto, hivyo kutoa wito kwa wajawazito kujenga tabia kuhudhuria kliniki na kufanyiwa uchunguzi ili kujua hali zao mapema.
Tafiti mbalimbali zimefanyika zinaonyesha kuwa sababu zimegawanyika katika makundi matatu. A, sababu za vinasaba yani DNA. B, sababu zinazohusiana na ganzi ila sio za moja kwa moja. C, sababu zenye mahusiano ya moja kwa moja na ganzi. Mheshimiwa Spika, hata hivyo vifo vya namna hii hutokea mara chache sana, na ndio maana wakati wote tunashauri wakina mama wajawazito kuhudhuria kliniki ili kutoa muda wa kutosha kufuatiliwa na pale inapohitajika kufanyiwa upasuaji usiwe wa dharura. Aidha, jamii inahamasishwa kutoa lishe bora kwa wajawazito.
Akijibu swali la Dr. Alice Kaijage kuhusu upungufu wa wataalamu wa mazoezi tiba na utengamao, Dr. Mollel amesema serikali imeajiri jumla ya wataalamu 84 wa mazoezi tiba na huduma za utengamao katika ajira za mwezi Julai 2022 na hivyo kufanya jumla ya wataalamu wa mazoezi tiba na huduma utengamao kuongezeka kutoka 653 hadi 737.
Mheshimiwa Spika, serikali imeajiri jumla wataalamu 84 wa mazoezi tiba na huduma mtengamao katika ajira za mwezi Julai 2022. Hata hivyo kufanya idadi ya wataalamu wa mazoezi tiba na huduma mtengamao kuongezeka kutoka 653 hadi 737. Mheshimiwa Spika, kwa sasa kuna jumla ya vyuo vikuu vinne ambavyo ni Muhimbili, KCMC, Bugando na Zanzibar vinavyotoa taaluma hivyo kupunguza changamoto ya uwepo wa wataalamu katika soko la ajira.
Faustin Mgalafoni, Dodoma.